Historia si historia. Historia si historia, ila kila mtu ana historia yake. Leo hii nimekuja hapa na mwandishi wa spoti ambaye atakuwa akitueleza historia yake. Kwanza ajitambulishe, atuambie yeye ni nani kwanza.
Shukran kakangu. Kwa majina yangu mimi ni Olaro MEDIA, ama ukipenda utaniita Kelvin Santayan. Mimi ni mchambuzi vile vile mwandishi wa habari za spoti. Asante.
Kabla uje hapa kufanya mambo na uanahabari, ulikuwa ukifanya nini hapo awali?
Awali kabla niweze kujihusisha na shughuli ya uanahabari, vile vile nimekuwa nikipiga biashara, lakini biashara zinazohusikana mara mingi na spoti. Kwa mfano nimekuwa mchezaji pale hivyo kwenye street, vile vile nimekuwa mwamuzi kidogo. Kwa hivyo nimekuwa tu nikijihusisha na spoti, sijakuwa nikienda kando na spoti, nimekuwa nikihusikana na spoti mara kwa mara. Yeah.
Ni kitu kipi ambacho kilikuvutia haswa katika mambo ya spoti?
Kilichonivutia sana sana nikajihusisha na mambo ya spoti, naweza nikasema ni ile burudani ambayo inakuanga kwenye spoti. Nikiwa mtoto mchanga nilikuwa nikiweza kutazama runinga ila si mara kwa mara, manake kitambo kidogo runinga zilikuwa zimeadimika. Ila nilikuwa nikijituma na kuhakikisha kwamba nimeweza kufuatilia yale maneno na spoti na nikajipata tu kwamba uhusiano wangu na spoti umeweza kuwa kwa hali ile ambayo mwenyewe hata ilibidi nimeitambua na nikaanza kufuatilia spoti. Naam.
Umesema kwamba wewe ni mwanaspoti, wewe pia ni mchezaji wa spoti. Unacheza kama nani katika mchezo huu?
Ni kwenye mchezo nilikuwa nikicheza kama kiungo mkabaji. Pale nilikuwa nikicheza pale katika nambari 6 ama nambari 8. Pale hivyo nilikuwa mkali. Nilikuwa mkali. Nikiweza kuingia pale hivyo kwenye uwanja, naweza kudhibitisha, kukabia na vile kushambulia. Naam.
Experience yako kama mchezaji imekuwa vipi?
Experience yangu kama mchezaji imekuwa poa manake pale hivyo unapokuwa kwenye uwanja unaweza kupata mambo mengi na mafunzo mengi. Manake mkiwa pale kwa uwanja mpira wa miguu hauwezi ukaucheza peke yako, mnacheza na watu tofauti tofauti. Kwa hivyo ukiwa pale kwa uwanja unaweza ukaweza kupata mafunzo mengi pale ndani.
Naam.
Naam.
Ni kitu kipi ambacho umeweza kusoma tangu ulipoanza hii kazi ya wanaspoti, uchezaji, ni mambo yapi ambayo umeweza kuyasoma?
Nimeweza kuyasoma mambo mengi ikiwemo kwamba watu wanapenda spoti na spoti ni burudani kwa watu wengi. Kwa hivyo kuna watu ambao wakiweza kukosa burudani wa spoti wanaweza hata kuyapata mafikira mengi kwenye mawazo yao. Kwa hivyo spoti inasaidia haswa pale kwa kuburudisha na kufanya watu waweze kusahau mambo mengine. Naam.
Ni mchezaji yupi ambaye hukuvutia katika spoti ama ni kocha yupi pia ambaye unafuatilia sana mafunzo yake? Wewe ni shabiki wa timu gani?
Kwa sasa hivi naweza nikasema kuna makocha ambao walitangulia awali, kisha kuna wale ambao wanaofunza sasa hivi. Naweza nikasema nianze na kocha. Kocha yule ambaye amekuwa akinivutia mimi tangia alipoanza kufunza spoti ama kufunza wachezaji pale wanapocheza uwanjani ni kocha anayejiita Jose Mourinho, the special one. Napenda jinsi ambaye coach pale kwenye uwanja. Naam.
Ni mchezaji yupi ambaye anakuvutia sana katika mchezo huu?
Pale kwa mchezaji, kwa uhakika kuna wachezaji wale ambao wametangulia hapo mbeleni. Kuna mchezaji kama Pele, kuna mchezaji kama Cristiano Ronaldo ambao bado anacheza sasa hivi, kuna Lionel Messi, na sasa hivi kuna wachezaji wachanga ambao bado pia wanakuwa kwa kazi kama kuna Cole Palmer, kuna mchezaji kama pale Gordon, kuna wachezaji kama Bukayo Saka, kuna mchezaji kama Marc Cucurella. Ni baadhi ya wachezaji ambao hunivutia mimi sana na hunifanya niweze kupata burudani zaidi pale kwenye uwanjani. Naam.
Kuna mjadala ama mdahalo ambao watu wengi hupenda sana kujihusisha nao wakiuliza who is the GOAT. Kwako nikikuuliza swali hilo, who is your GOAT?
Kwetu saa zingine kama wanahabari inakuwa ngumu, lakini pia sisi wanahabari tuna chaguo letu.
Kwa hivyo ukiniuliza who is the GOAT, naweza nikakwambia kwamba bingwa wa spoti pale siku zote ni mchezaji Muargentina yule Lionel Messi, nambari 10 mgongoni. Naam.
Lionel Messi.
Lionel Messi.
Tuingie sasa katika hii taaluma ya utangazaji. Hii taaluma ya utangazaji haswa kuwa mwanahabari wa spoti, ni kitu kipi ambacho kinakupea motisha ya kila siku kuwa mwanahabari wa spoti?
Kinachonipea motisha kila siku kuwa mwanahabari wa spoti ni kwamba pale kwenye spoti haswa mpira wa miguu huwa na competition, inakuwa na ushindano ule mkali. Kwa hivyo kinachonivutia kila siku ni kwamba hautapata ati ni kitu kimoja ndicho tunachokuwa tunafuatilia kwa kila siku. Tunafuatilia mambo tofauti tofauti, tunafuatilia timu tofauti tofauti, wachezaji tofauti tofauti. Kwa hivyo unapata tu kwamba pale unapata burudani tele, unapata ushindani mno pale ndani. Kwa hivyo mambo ya kufuatilia ni mengi, hiyo ndio inanipa motisha ya kufanya kazi ile zaidi. Naam.
Ni changamoto zipi ambazo mwanahabari wa spoti hupitia kila siku? Kwa sababu mwanahabari wa spoti lazima akuwe na ni mtu anapenda kukusanya maoni tofauti tofauti, kujiangalilia mechi ili wakati anatoa ubashiri awe anajua kile kitu ambacho kinafanyika katika nyanja.
Kwanza kabisa nini kubwa ambayo tunapitia, ile changamoto kubwa ambayo tunapitia kama wanahabari ni kwamba pale kwenye mashabiki wa spoti unapata kwamba mashabiki ni tofauti. Unapata kuna mashabiki wa Arsenal, kuna mashabiki wa Manchester United na wengineo. Kwa hivyo pale katika ubashiri unapata kwamba ni ngumu kubashiri na kulete ule ubashiri wako ukaonekana kuwa wazi, manake mashabiki watatofautiana kwenye maoni yao. Kwa hivyo kabisa unapata pale inakuwa ni tishio kubwa mara nyingine, manake unaposema kwamba ni Arsenal itashinda, wataona kwamba wewe kama mwanahabari utakuwa unaegemea upande wa Arsenal, wale wa Manchester United. Wale wa Arsenal ukisema ni Manchester United watakuwa wanaona ni kama unaegemea upande wa Manchester United.
Naam.
Naam.
Kuna swali lingine kwamba kama wanahabari wa spoti, wakati mnachanganua mechi, lazima kwanza mgusie maswala ya mchezaji, iwapo mchezaji amepeana ile performance ya, anastahili performance ya juu. Je, kwenyu kama wanahabari mnaona kwamba inaweza tuma mchezaji akakuwa na ile low self esteem kwa sababu ya zile criticism?
Naam, hilo pia lipo, manake limeonekana, imekuwa ikipata wachezaji kadha wa kadha. Ila kiukweli ni kwamba pale hivyo ni kwamba kila mchezaji anapokuwa kwenye uwanja, historia yake huandikishwa, historia yake ndio tunaifuata. Kwa hivyo sisi kama wanahabari kwa upande wetu huwa hatuoni ikiwa ni changamoto, manake ni tunasoma yale ambayo yamekuwa yakifanyika na historia ya mchezaji mwenyewe.
Naam.
Naam.
Kuna visa vingi wakati mashabiki wa hapa nchini Kenya, wakati ambapo wanaenda kutazama zile mechi, utapata kwamba sana sana vurugu zinatokea, fujo. Kwako ungewaambia nini wale mashabiki ambao wanaenda kuzitazama zile mechi?
Naam, tukirejea humu nchini ni kwamba hali ya nidhamu haswa kwa mashabiki inakuanga juu. Huwa wanahakikisha kwamba wameweza kuleta furugu pale kwenye uwanja, wanauweka ule kitu unakuwa ni kama ni self interest. Na pale kwenye michezo haswa mchezo wa mguu haufai kuwa hivyo, unafaa kwenda pale unautazama, unapata burudani. Kwa hivyo kile ambacho naweza kuambia ni tuache fujo zile, tuweze kusupport football yetu hapa Kenya na tutaweza kukua kwa kazi.
Naam.
Naam.
Kuna wakati ambao kama wewe mwanahabari wa spoti, kuna wakati ambao unatoa ubashiri wako na kuna yule shabiki ambaye anafuata ubashiri wako. Wakati mwingine ubashiri si lazima uende kulingana na ulivyotabiri. Je, hiyo inakuadhiri vipi? Kwa sababu mwingine atakutusi aseme kwamba huyu hajui mpira, huyu hajui kupeana ubashiri. Je, kwa mtazamo wako inakuadhiri vipi?
Naam, kwa kweli kabisa hayo ni maneno ambayo yamekuwepo pale, kwa sababu ubashiri ni kama maoni. Kwa hivyo unaweza ukatoa maoni kisha mechi inapoanza inaenda kinyume na maoni yako ama matarajio. Kwa hivyo kile ambacho huwa tunafanya kwa wakati mwingine ni kujaribu tu kuingia kwa ndani, unajaribu kuchambua zaidi ili unapotoa maoni ama yale ule ubashiri kwa mtazamaji wako ama msikilizaji wako, anaweza kupata kwa njia ambao angalau hata kama Utaweza kuteleza, hautateleza sana, utakuwa umekaribia pale.
Naam.
Maanake changamoto kama hiyo inakuwepo juu mechi haswa ya miguu inakuwa ngumu kubashiri. Unaweza pata hata dakika 1, dakika 2 mchezo umeweza kubadilika. Kwa hivyo inakuwa ni changamoto, lakini unahakikisha ya kwamba umeingia pale ndani kabisa kuchambua na kuchambua zaidi ili uweze kumpa msikilizaji wako ubashiri ambao kidogo utasisimuka. Naam.
Unasawazishaje wakati wako wa kuzibashiri zile mechi, kuzitazama, una muda wa kusoma, unasawazishaje huo wakati wote?
Naam, kwanza kabisa kama mwanahabari ni lazima uweze kuwa na time management. Ile time management lazima uweze kuzingatia wakati, uhakikishe ya kwamba umeutenga wakati wako vizuri. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu pia kuweza kufuatilia ule wakati, lakini mara kwa mara huwa nahakikisha ya kwamba wasaa wa kufuatilia spoti ninaipa wakati wake, kisha wakati wa darasa pia ninaipa wakati wake, ili yote ziweze kuandamana, maanake siwezi acha spoti na siwezi acha darasa.
Naam. Una kitu chochote cha kuongezea kuhusu spoti?
Naweza nikasema ya kwamba spoti ni burudani kwa wale ambao wamekuwa wakinifuatilia, tuzidi kufuatiliana pale ili tuweze kupata mengi kutoka kwenye spoti. Kumbuka kwamba kwenye pale kwenye kurasa zangu unaweza kunipata kwenye TikTok kama OLARO MEDIA, kwenye Facebook OLARO MEDIA na kwenye YouTube pia kama OLARO MEDIA. Tuweze kufuatilia spoti na tukufanye spoti yetu kukua kwa kasi humu nchini Kenya. Asante.
Huyo nimekuwa na mazungumzo naye ni OLARO MEDIA, nikikuletea historia si historia, niite Theuri wa Wangeci. Kumbuka tunasema kwamba historia si historia tu, ila kila mtu ana historia yake, na historia ni maisha, na maisha bila historia si maisha.